Baraza la Maaskofu wa Kanisa la Katoliki nchini limewataka Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha misimamo yao mikali na kurejelea mazungumzo kwa lengo la kurejesha amani nchini. Maaskofu hao wamewataka viongozi hao wawili kurejelea mazungumzo na kutumia mbinu zisizo na fujo kutatua mgogoro unaoendelea kati ya serikali na upinzani. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor na maelezo zaidi.
Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini limelalamikia misimamo mikali ambayo Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga wamechukua kuhusiana na maandamano dhidi ya serikali. Wamekashifu visa vya ghasia na vichapo vya polisi.
We appeal to non-violence at all costs and let's return to dialogue. We have made all efforts to appeal to both the president and the leader of opposition to this peaceful way to end the seeming standoff. Specifically, we have appealed to Azimio la Umoja to seek alternative strategy that would not hold the entire country hostage.
Police cannot take advantage to brutalize innocent Kenyans. Such acts are unacceptable, must not be tolerated under any circumstance. Police brutality undermines the fundamental principles of human rights, justice, and the rule of law.
Wametaka Rais Ruto na Odinga kurejelea tena meza ya mazungumzo.
We demand the failed bipartisan talks should be resumed in a different context that brings on board the religious leaders and some eminent persons and bodies.
Maaskofu hao wameshikilia kuwa gharama ya juu ya maisha, ambayo ni miongoni mwa malalamishi yaliyoibuliwa na upinzani dhidi ya serikali ya Ruto, inafaa kutatuliwa kuokoa Wakenya.
We, therefore, ask the President to repeal the Finance Act and institute a process that will seek to achieve the same goals within the context of the current economic context.
Viongozi hao wa dini wametaka matatizo yanayolikabili taifa kwa sasa kutatuliwa na suluhu za humu nchini kwa ushirikiano bila kutegemea suluhisho kutoka nje ya nchi. Vincent Oduor, NTV.